Amesema kwamba paka kwa debe 2022. Huyo ni Musalia Mudavadi. Unaona yuko na chances maybe?
Unajua, mimi nimeongelea swala hili sana. Nikasema kwamba mimi Mheshimiwa Mudavadi ni rafiki yangu. Hatujaanza urafiki leo ama jana, amekuwa rafiki yangu kuanzia mwaka wa 2012, kabla ya ile uchaguzi ya 2013. Na mimi namuelewa sana na yeye ananielewa sana, na mimi nimeweza kumshauri nikamwambia kwamba siasa haikui static, siasa inabadilika, na wakati siasa inabadilika unachukua msimamo kulingana na vile hali ya siasa iko. Wakati huu mwenzangu, ukiangalia siasa ya Kenya vile iko, hata utafiti umeonyesha kwamba farasi ni wawili. Farasi ya kwanza ni Mheshimiwa Raila Odinga, farasi ya pili ni William Ruto. Na kwa sababu ya hiyo, ukiangalia vile vile jamii ya Waluhya imekuwa nje ya serikali kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru 1963. Wamekuwa nje ya serikali kwa miaka 10. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnamo mwaka wa 2013 Mheshimiwa Mudavadi alisimama rais, alafu hakuweza kufaulu. Ikakuwa kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndiye ameshinda raundi ya kwanza, na Mheshimiwa Raila akakaribia sana kwa hiyo kura kushinda.
Ndio.
Sasa wengi tukaona kwamba kama angebaki na Raila Odinga wakati huo, waunganishe kura zao, pengine wakati huo angeshinda urais.
So
Wangeshinda urais wakati huo 2013.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya hiyo mpango, sisi kama jamii ya Waluhya, especially wale tulikuwa naunga Mheshimiwa Mudavadi mkono, tulibaki nje ya serikali kwa miaka 5 ya kwanza, miaka 5 ya pili, na hiyo imeleta madhara makubwa sana kwa jamii yetu, kwa sababu unaona matatizo ambayo Mumias Sugar iko nayo, matatizo ya Pan Paper na matatizo ya kikazi. Since independence tulikuwanga na mawaziri zaidi ya 5, lakini kwa wakati huu tumekuwa na waziri mmoja peke yake kwa serikali.
So kwa ufupi mheshimiwa, yuko na chances ama chances?
Kwa hivyo 2022 ingekuwa vizuri kama Mheshimiwa Musalia Mudavadi angeamua kushikana na mmojawapo ya hizi farasi mbili, ndio afike lengo lake ambalo anataka.
Okay. Ndio. Okay.
Lakini wakati huu mimi naona wale watu ambao wanamsukuma sana kwamba lazima ukue kwa debe ni wale watu wakora, wafisadi. Na mimi nimeongea juu ya hii, wale watu ambao wanataka yeye asimame, wapande mgongo wake, wapate ile viti wanataka na yeye asipate.
Kina nani unazungumzia mheshimiwa?
Na nimesema ni Mheshimiwa Senator wa Kakamega, nimesema Malala, nimesema Savula, hao ndio wanasukuma sana kwa sababu lengo lao hao wanataka wapate ile viti wanataka, lakini Mheshimiwa Musalia asipate ile kiti anataka.
Kina nani? Ndani Malala?
Na ni marafiki wangu wameniambia hivyo. Na 2013 hata Khalwale alitumia hiyo system. Alisukuma Mudavadi, wewe usiende kwa Raila, usiende kwa Raila, simama. Yeye akapata useneta.
So kwa ufupi,
Mheshimiwa Mudavadi akakaa nje. Kwa hivyo mimi kama rafiki wa Musalia na mimi kama mtu anatoka Vihiga County penye Musalia anatoka, mimi naona kidogo hawa viongozi wanatuhadaa, kwa sababu saa hizi zile siasa imekaa. Unless leo Raila Odinga aseme kwamba Mudavadi tosha, Uhuru aseme Mudavadi tosha, hapo ndio tuko na nafasi. Lakini ikuwe ni bwana Raila yuko debe, Ruto yuko debe, Musalia yuko debe, tutaendelea kukaa kwa giza. Na wenzangu ambao wanasukuma Mudavadi wanasema kwamba hao hata wataki kushinda, ati wanatafuta raundi ya pili. Raundi ya pili haitakuweko.
hakuna raundi ya pili katika 2022 mheshimiwa.
Haitakuweko. Hakuna raundi ya pili.
Unataka
Raundi ya pili hakuna, kwa sababu hii mashindano kati ya Raila na Ruto itakuwa kali sana. Nafasi ya mtu wa tatu itaendelea kupunguka, kupunguka.